Nani mwingine anajibu? Ehe, kwa nini alichomwa ubavu wa kushoto na wala sio wa kulia?
Bwana Yesu asifiwe.
Mina,
Najibu kwa upande wangu navyoona. Kwa upande wa kushoto, kwa sababu ndo aliyemshawishi Adamu kula tunda ni mwanamke Hawa. Hawa na ni ubavu wa kushoto kwa Adamu.
Hawa ni ubavu wa kushoto wa Adamu, si ndio? Kwa hiyo kile kitendo cha Yesu kuchomwa mkuki ubavuni ilikuwa ni anafanya adhabu ya ubavu wa Adamu ambao Adamu mwenyewe aliushitaki kwa Mungu akisema, ni yule mwanamke uliyefanyeje, uliyenipa. Adamu alikuwa anashitaki ubavu wake yeye mwenyewe. Mnanisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana. Tusome basi maandiko alafu tu. Hebu angalia kitabu cha Yohana 19 mstari wa 34. Kitabu cha Yohana Injili sura ya 19 mstari wake wa 34, tusome hapo. Injili ya Yohana 19:34, tusome hapo.
Biblia inasema, lakini askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki,
Lakini askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki,
na mara ikatoka damu na maji.
na mara damu na maji vikafanyeje? Vikatoka. Bwana tusaidie sana. Wataalamu wa Biblia wanasema lilikuwepo jitu moja, askari moja ambalo lilikuwa jeuri jeuri, katili, limepigana vita vingi sana. Hili jamaa lilikuwa jicho moja lilijeruhiwa, liliumia, sio kujeruhiwa, jicho moja lilipofuka kabisa lilipokuwa linapigana vita. Sasa likawa linamsogelea na mkuki, linamdhihaki. Mfalme gani, mfalme gani anakufa kifo cha aibu namna hii? Mfalme gani, yani kwa dhihaka kabisa, mfalme gani anayechoma mkuki hadharani? Mnanisikia vizuri wapenzi? Likamsogelea, likausingisha ule mkuki ubavu wa kushoto mpaka kwenye moyo, halafu likauzungusha zungusha, dhihaka dhihaka. Sasa wakati linamdhihaki linauzungusha ule mkuki, tone moja la damu na maji likapita kwenye ule mkuki likatumbukia kwenye lile jicho, lile jicho likapata kuona. Lile ni askari likachoma ule mkuki likautupa, lilienda lina kama aliyepagao. Ama kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu, ama kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Lilienda linaongea hivyo mpaka nyumbani, halikurudi tena. Bwana tusaidie sana. Mnanisikia vizuri wapenzi? Mnanisikia vizuri wapenzi? Tumesoma katika Yohana 19:34 kwamba Yesu alichomwa mkuki ubavuni. Alichomwa mkuki ubavuni. Ilikuwa ni adhabu iliyotokana na lawama kwa mkewe. Pale alipomwambia Mungu kwamba ni yule mwanamke uliyenipa, huyu ndiye aliyesababisha. Kwa hiyo Adamu aliona anamlaumu mkewe, kumbe mara zote anayelaumu mkewe anajilaumu ubavu wake yeye mwenyewe. Bwana atusaidie sana. Kuna mahali nilienda nikawainua kina baba, baba wote simameni wenye wake, wakasimama wa. Nikasema, nani alishawahi kumlaumu mke wake? Mnanisikia vizuri wapendwa? Nani huwa anamlaumu sana mke wake? Unajua, unaporundika lawama lawama kwa mke wako, unajilaumu wewe mwenyewe, umeshindwa kufanyaje kumtawala. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie wapenzi. Ehe. Yesu alichoma mkuki ubavuni. Tumezungumza jinsi alivyochomwa mkuki na matokeo yake. Ilikuwa ni adhabu iliyotokana na lawama kwa mke, yule mwanamke uliyenipa. Mwanzo 3:12. Mwanzo 3:12, hapo tupasome. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 12, hapo tupasome.
Biblia inasema,
Mwanzo 3:12.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe Pamoja nami, ndiye aliyenipa matunda ya mti huo.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa Awe pamoja nami, ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nami nikala. Bwana tusaidie sana. Ehe, Yesu alichomwa mkuki ubavuni mwake. Ilikuwa ni adhabu, yaani malipizi ya ubavu aliyoushitaki Adamu kwa Mungu. Hivyo ubavu ule ulichomwa mkuki, damu na maji vikafanyaje? Vikatoka. Bwana tusaidie sana. Ndugu zangu wa baba wenye wake, kama tupo ambao huwa tunashtukia tumeanguka au tumejikwaa au tumemkosea Mungu au tumekosea maadili kisa mke, tukumbuke Yesu alifanya hiyo adhabu. Sasa ukirudia tena kukosea mara ya pili, haji tena kulipa fidia. Mnanisikia vizuri? Bwana tusaidie sana. Ndio maana katika Petro wa kwanza 3 mstari wa 7, Petro wa kwanza 3 mstari wa 7, baada ya Yesu kufanya hiyo adhabu, alilituma hili neno la mwongozo. Petro wa kwanza 3 mstari wa 7, kaeni na wake zenu kwa akili, kaeni na wake zenu kwa akili. Neno hili linatuasa wa baba, tukae na wake zetu kwa namna gani wapenzi? Kwa akili. Kile kitendo cha Adamu kumlalamikia mkewe mbele za Mungu, alikuwa anajilalamikia yeye mwenyewe kwamba hakutumia akili ipasavyo. Lakini katika Wakorintho wa kwanza 15:34, katika Wakorintho wa kwanza 15:34, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 34, neno linasema tumieni akili kama ipasavyo, maana wengine hawamjui Mungu. Mwandishi anasema nanena hivyo ili niwafedheheshe. Bwana tusaidie sana. Hii ina maana kwamba pamoja na Adamu kumlaumu mkewe kwamba ni yule mwanamke uliyenipa, alikuwa haoni kwamba anajilaumu mwenyewe kwa sababu yeye ndiye aliyepewa agizo na Mungu usile. Sasa hakupaswa kuchukulia hatua akaunga mkono ushawishi wa mkewe, hata kama mkewe alikuwa ameshawishiwa na yule adui. Bwana tusaidie sana. Alama za mauti ya nani hizo? Alama za mauti ya nani? Ya Yesu. Alama za mauti ya Yesu. Ehe. Hiyo alama ya 7. Alama ya nane. Alama ya nane, Yesu alivikwa taji ya miiba. Hivi vipengele, kuna vipengele nimeviachaacha kwenye alama hizi, tutavipitia vyenyewe tu hapo kesho. Tutavipitia vyenyewe tu, alafu tutaendelea na zitakazokuwa zimebaki. Alama ya nane, Yesu alivikwa taji ya miiba. Alivikwa taji ya miiba. Tusome kwanza andiko, alafu nitauliza swali kisha tutaendelea. Alama ya nane ya mauti ya Yesu. Alama ya nane ya mauti ya Yesu. Yesu alivikwa taji ya miiba kichwani. Tusome kwanza Mathayo 27 mstari wa 29.